Haleluya, haleluya. Nataka uchangamke, usikae legelege. Kichwa cha somo ni jenga safina kwa ajili ya usalama wako. Jenga safina kwa ajili ya usalama wako, unaweza ukaandika hivyo. Alafu maandiko yetu yanatoka kitabu kile cha Mwanzo sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 22, japo mimi sitasoma yote. Kwa hiyo nitakuwa natamka, nitakuwa nasoma mstari wa ngapi mpaka wa ngapi hivyo. Haleluya. Maandiko matakatifu yanatuambia, Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. Bwana akagairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyo. Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi, mwanadamu na mnyama na kila kitambaacho na ndege wa angani, kwa maana nagairi ya kwamba nimewafanya. Lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Nitarudia mstari wa 8. Lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Mstari wa 9. Hivi ndivyo vizazi vya Nuhu. Nuhu alikuwa wa haki, mkamilifu katika Nuhu alikwenda pamoja na Mungu. Nitaruka, nitakwenda mstari wa 13. Mungu akamwambia Nuhu, mwisho wa kila mwenye mwili umekuja mbele zangu, kwa sababu wameijaza dunia dhuluma, basi nitawaharibu pamoja na dunia. Ujifanyie safina ya mti wa mvinje, fanya na vyumba ndani ya safina, ukaifunike ndani na nje kwa lami. Hivi ndivyo utakavyoifanya: mikono 300 urefu wa safina, mikono 50 upana wake, na mikono 30 kwenda juu kwake. Uifanye safina mwangaza, ukaimalize juu kiasi cha mkono mmoja, ukautie mlango wa safina katika ubavu wake, ukaifanye dari tatu, ya chini, ya pili na ya tatu. Na tazama, nitaleta gharika ya maji juu ya nchi, niharibu kila kitu chenye mwili na pumzi ya uhai, kisiwepo chini ya mbingu. Kila kilichoko duniani kitakufa. Nawe utaingia katika safina, wewe na wanao na mkeo na wake za wanao pamoja nawe. Na katika kila kilicho chenye hai chenye mwili, wawili wa kila namna utawaleta ndani ya safina kuwahifadhi pamoja nawe, mume na mke. Nitaruka, nitasoma mstari wa 22. Unasema, ndivyo alivyofanya Nuhu, sawa sawa na vyote alivyomuamuru Mungu, hivyo ndivyo alivyofanya. Haleluya. Leo tunakwenda kujifunza somo linalosema jenga safina yako. Maandiko matakatifu yanatupa historia ya huyu mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Nuhu. Biblia inatuambia ya kwamba Mungu akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu yamezidi duniani. Wanadamu wanatenda dhambi. Mungu alivyomtizama mwanadamu, maandiko yanasema kwamba Mungu akahuzunika, moyo akahuzunika. Kwa sababu ukisoma katika kitabu cha Mwanzo kuanzia sura ya kwanza, tunaona ya kwamba Mungu aliumba mbingu na nchi, akaumba kila kitu, akamuumba na mwanadamu, alafu akampa mamlaka ya kumiliki wala kila kilichopo duniani. Lakini tunakuja kuona baadaye mwanadamu anamtenda Mungu dhambi, na dhambi ikaingia mbinguni. Na baada ya kuingia mbinguni, dhambi zikaongezeka mpaka ikafika mahali Mungu mwenyewe akagairi, ni kwa nini nilimuumba mwanadamu? Labda pengine nisingalimuumba mwanadamu, labda pengine ningeumba tu mbingu na nchi nikaishia hapo. Maandiko yanatuambia kwamba Mungu akahuzunika ndani ya nafsi yake, akajisikia vibaya, ni kwa nini nilimuumba mwanadamu? Kwa sababu mwanadamu amemtenda Mungu dhambi. Maandiko yanasema kwamba wameijaza dunia dhuluma. Kwa hiyo Mungu akawa amehuzunika. Lakini maandiko yanatuambia katikati ya uovu ule, katikati ya dunia iliyojaa dhuluma, katikati ya dunia imejaa anasa, lakini kulikuwepo kuna mtu mmoja anaitwa Nuhu. Huyu ndiye ambaye alipata kibali mbele za Mungu.
Na maandiko yanatuambia kwamba Nuhu alipata kibali mbele za Mungu kwa sababu Nuhu alikuwa ni mtu wa haki, alikuwa ni mtu mkamilifu mbele Mungu. Yaani katikati ya jamii ile, katika dunia yote, mabara yote, mikoa yote, vijiji, vitongoji, dunia yote nzima, mtu mmoja tu peke yake ndiye ambaye alionekana kwamba anatenda sawasawa na mapenzi ya Mungu. Na ndio maana katika kile kitabu cha Zaburi 14 mstari wa 2, maandiko yanatuambia kwamba Mungu huwa anachungulia duniani. Ni kawaida, ni tabia ya Mungu kuchungulia duniani, kuangalia ni mwanadamu gani mwenye akili ambaye anamtafuta Mungu. Yaani Mungu huwa anaangalia kwamba yupi katikati ya watu waliojaza dunia uovu, katikati ya watu wanaotenda mabaya, katikati ya watu hawa wanaotenda anasa, je, nitaweza nikapata mtu ambaye mwenye akili ya kunitafuta mimi? Kwa hiyo Mungu alipochungulia duniani katika dunia yote, akamwona Nuhu peke yake ambaye ndiye pendeza Mungu, ambaye ndiye mtu wa haki, ndiye mtu ambaye anaishi maisha matakatifu. Kwa hiyo Mungu alipomwona Nuhu, Mungu akazungumza na Nuhu, akamwambia kwamba Nuhu, mwisho wa wanadamu, mwisho wa dunia umeharibika, na mwisho wa kila chenye pumzi na kila chenye uhai katika umekaribia. Kwa hiyo Mungu akamwambia Nuhu, kwa sababu wewe unanicha, kwa sababu wewe unanipenda, sasa mimi nitakwenda kukuokoa wewe, lakini kabla sijakuokoa lazima ufuate haya ninayokwenda kukuagiza. Kwa hiyo Mungu akamwambia, imekupasa kutengeneza safina. Kwa hiyo kwa Nuhu lilikuwa ni jambo jipya, hajawahi kuona safina hapo kabla, hajui safina inatengenezwaje, lakini huyu Mungu akampa maelekezo. Mungu wetu ni Mungu wa maelekezo. Kabla Mungu hajakupa kazi ya kufanya, ni lazima akupe maelekezo ya kufanya ile kazi. Haleluya. Kwa hiyo Mungu akampa maelekezo, akamwambia vipimo atakavyopima, akamwambia aina ya miti atakayotumia kutengeneza safina, akamwambia ukubwa wa anayotaka aitengeneze, na kisha akamwambia ukisha kumaliza hivyo paka lami. Lakini pia akampa maelekezo nani na nani waingie katika kile chombo, akamwambia aina ya wanyama ambao wataingia katika kile chombo, akamwambia wewe hapo pamoja na mke wako, pamoja na watoto wako, pamoja na wake za watoto wako wataingia katika ile safina. Kwa hiyo baada ya hapo sasa Mungu ndipo ataweza kuiangamiza dunia. Haleluya. Kwa hiyo tunaona ya kwamba Mungu akampa Nuhu maelekezo jinsi gani ya kujikinga na ile gharika ambayo Mungu alikuwa amekusudia kuiachilia katika dunia. Kwa hiyo Nuhu alimpendeza Mungu. Nuhu ijapokuwa aliishi katikati ya dunia iliyojawa na matatizo, iliyojawa na dhambi, lakini Nuhu yeye hakuchagua dhambi, alichagua uzima, alichagua kumpendeza Mungu. Kwa hiyo Nuhu akaamua kufata maelekezo sawa sawa na vile Mungu alivyomwelekeza, akaamua kuzingatia yale Mungu aliyomwambia. Haleluya kanisa. Nuhu akafanya sawa sawa Mungu ambavyo amemwagiza kufanya. Sasa tunaposoma maandiko haya tunajifunza kitu. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Haleluya watu wa Mungu. Sasa hatuwezi safina tena kwa mbao, lakini Mungu ametupa neema ya wokovu. Huu wokovu Mungu aliotupa ndio safina unayojenga wewe, ndio safina ya kukusaidia wewe kuwa salama katika siku ya uharibifu ambayo iko mbele. Wakati ule Nuhu akijenga safina, watu walimfuata wakamuuliza Nuhu, hicho kifaa unachokijenga, hicho chombo unachokijenga ni kwa ajili gani? Mbona hichi chombo hakijawahi kuwepo toka hapo mwanzo? Ni chombo cha namna gani? Wakamuuliza Nuhu, akawaambia ya kwamba mimi mwenzenu ninatengeneza safina kwa sababu Mungu ameniambia kwamba mwisho wa siku wa dunia pia. Kwa hiyo natengeneza safina kwa sababu nisipotengeneza safina, wakati Mungu atakapoiangamiza dunia, sitakuwa na namna nyingine ya mimi kukwepa ile gharika. Lakini hii safina natengeneza ndiyo wokovu wangu, ndiyo usalama wangu. Huu wokovu ulioko nao sasa ni ndio usalama wako huko baadaye. Haleluya. Kwa hiyo Nuhu akatengeneza safina. Watu hawakumtia moyo, hakuna mtu wa kumfariji, hakuna mtu wa mfuata Nuhu akamwambia Nuhu, twende tukusaidie kwenda kukata miti msituni. Nuhu alifanya yote akijua kwamba ile ni gharama ambayo alitakiwa kuilipa yeye, na Mungu hakuishusha safina tu kutoka mbinguni, hapana. Mungu alimwambia Nuhu kwamba imekupasa Kuitengeneza hiyo safina. Kwa hiyo Nuhu akaamua kulipa gharama, akatii, akafuata maelekezo yale yote ambayo Mungu alimwambia kwamba atengeneze ile safina katika ubora na katika vile viwango vile vile ambavyo Mungu alimwambia. Nuhu akatengeneza safina. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya kanisa. Hakuna mahali ambako tunaona kwamba kuna mtu alimfuata akamtia moyo. Kwenye maandiko tunaona kwamba tu ni watu walikuwa wakifanya nini? Watu walikuwa wakimdhihaki. Mtu wa kumcheka alimcheka, mtu wa kumdharau alimdharau,